Ni senator pale, pia ni chief whip wetu pale kwa Senate, Senator Sifuna. Karibia Sifuna.
Asante sana DJ. Boda boda power. Boda boda power. Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda. Watu ya Migori oye. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie watu ya Broadbased wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa Broadbased, sijui. Na kama mnapenda hii Broadbased sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii Broadbased sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba. Ndio tujue Broadbased inafanya, si ndio? Hiyo ndio Broadbased pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddie Oketch mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddie, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, hadi sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda, sisi wanasiasa tunawaheshimu na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa Broadbased, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema. Sasa ule Broadbased atanifuata kuongea hapa. Na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda? Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha ni wa party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu. Yote yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana. Na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari. Na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimama mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya Broadbased wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambayo hawaogopi ati oh watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo. Ndio hao watu wasirudi pesa yao, si ndio? Pesa yetu hii. Nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa Edi, ukiniruhusu, nimuite kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye ni senator wa Kericho, ambaye ni mtu ya UDA, atakuja kujibu hii maswali yote ambayo mko naye. Karibu sana Mheshimiwa Aaron Cheruiyot.
Asante. Bas, wamosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa urwaka. Nyasaye ber.